Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kutupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa kama bingwa mtetezi. Basi wameanza safari ya kuanza kulitetea kombe hilo ambalo waliweza kulitwaa msimu uliopita na mara nne mfululizo, kwa maana kwamba ndiye bingwa mtetezi. Waliweza kucheza na kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, ambapo timu hizi zote tunaona zinashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa upande wa Simba wao wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, huku klabu ya soka ya Biashara United wao wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa katika mchezo huo tuliweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kubanwa mbavu baada ya kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Biashara United, ambapo Simba katika dakika ya 90 waliweza kupata penati baada ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kuangushwa ndani ya boksi, lakini mchezaji John Bocco aliweza kupiga penati hiyo na golikipa wa Biashara United akaibuka mchezaji bora baada ya kuiokoa penati hiyo katika dakika za lala salama. Sasa tunaona kwa upande mwingine watu wengi wamekuwa wakishangaa kwa nini timu ya soka ya Simba Sports Club imeendelea kupata matokeo mabovu kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa Simba kupitia kwa safu yao ya ushambuliaji haijabahatika kupata bao hata moja katika michezo mitatu mikubwa ambayo mashabiki wa Simba waliweza kuishuhudia. Tukiongelea mchezo wa kwanza Simba dhidi ya TP Mazembe, tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba kiliweza kufungwa bao 1-0, na mchezo uliofuatia ulikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 dhidi ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kufungwa bao 1-0. Na kwa upande mwingine mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu katika safu ya ushambuliaji ndiye aliyelaumiwa sana. Sasa siku ya jana kocha Didier Gomez da Rosa Master Plan aliweza kumweka benchi na kuanzisha mastrika wawili, yani double striker Meddie Kagere pamoja na John Bocco Rafael Adebayo. Lakini kwa upande mwingine uwanja nao siku ya jana, uwanja wa Karume huenda ulichangia kwa timu hizo mbili kati ya Biashara na Simba kuto kupata matokeo mazuri, kwa sababu mpira ulikuwa ukai chini na tuweza kushuhudia pira butubutu. Manara anakuambia pira magimbi. Sasa turudi kwa kile ambacho amekisema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuto kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza wa VPL ama Vodacom, mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumrazi sio Vodacom Premier League, ni Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ligi ya sasa haina mdhamini. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kwa mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kufunguka maneno mazito baada ya kikosi cha Simba Sports Club kupata matokeo ya sare dhidi ya Kagera Sugar. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Tunajifunza kutokana na makosa na tutazidi kupigana, safari ndo kwanza imeanza. Ni maneno mazito kutoka kwa Mo Dewji akijaribu kulifariji benchi lake la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Didier Gomez da Rosa, bila kusahau kocha msaidizi Thierry Timana na Suleiman Matola, huku ujumbe huo pia ukiwafariji baadhi ya viongozi kama Barbara Gonzalez na mashabiki wote wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, bila kusahau wachezaji ambao ndio wanaocheza. Kupata matokeo ya sare ugenini ni jambo zuri kuliko kupoteza, kwa sababu wameweza kuondoka na alama katika uwanja mgumu, uwanja ambao haukuwa rafiki kwa Simba kucheza pira biliani, kwa sababu tumeshuhudia Simba ndio timu ambayo inaongozwa kutandaza kabumbu safi nchini Tanzania. Bwana, ndio ujumbe huo wa mwekezaji Mohamed Dewji kwamba bado wana safari ndefu, kwa hiyo watajifunza kutokana na makosa. Hebu dondosha maoni yako. Simba hii bila Chama, bila Miquissone, je, wataweza kutoboa kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara? Dondosha maoni yako. Kukosekana kwa Chama na Miquissone kutaweza kuifanya Simba kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Kisha tuambie kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, kwa kikosi hiki cha Simba, je, kitaweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea kufika hatua ya nusu fainali? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.